Ready for the
We're ready. And
yeah. Get ready for the performance of the year. You already know.
performance of the year, baby.
Aye.
Bana, hayawi hayawi hatimaye ameweza kuwa. Hii ndio ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wengi wa soka kutokea nchini Tanzania, lakini pia Afrika kote, kwa sababu tunafahamu kwamba leo ni siku ya wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Day. Lakini pia tumeweza kuona vile ambavyo mambo kibao yameweza kujiri kwenye hii siku ya Simba Day. By the way, mashabiki kibao wa Simba sasa hivi kukutana nao wanavimba na Simba kwa kuwa na jezi nzuri, lakini pia mbali na hiyo tumeweza kuona Simba Sports Club Official Squad 2022 2023 imeweza kutambulishwa kikosi cha msimu mwaka 2022-2023, ambapo wiki hii ya Simba basi imeweza kuambatanishwa na matukio makubwa sana, na miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni hii major performance kutoka kwa bibie Zuchu, naweza kusema WCB Queen, mrembo malkia kutokea pale WCB Wasafi ambaye anafanya vizuri. Basi leo hii ameweza kunogesha siku ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuweza kuwapatia sukari mashabiki wa Simba Sports Club na wekundu wa Msimbazi kwa ujumla. By the way, ukiweza kuongea na shabiki yoyote na yoyote yule anaweza kushuhudia TV lazima aweze kuisifia performance ya Zuchu, na mimi ni miongoni mwa watu ambao performance hii hapa nimeweza kuikubali kinoma noma. Nitakwambia mengi kuhusiana na hii performance na kile ambacho amekisema Zuchu, lakini pia tumeweza kuona mchezaji Sakho, Pep Sakho ameweza kuja kuonyesha tuzo aliweza kupewa kwenye goli bora la CAF mwaka 2022. Tuliweza kuona goli lake liweza kuwa goli bora kwenye huu msimu na akaweza kuja kutuonyesha tuzo ambayo aliweza kuichukua. Lakini pia zaidi kulikuwa na surprise kibao kutoka pale uwanjani. Wachezaji wa zamani wa timu za Uingereza, nimeweza kuona vilabu vya Uingereza kutoka klabu ya Chelsea, mchezaji wa zamani Solomon Kalou alikuwa pa uwanjani, lakini pia mchezaji wa zamani wa Arsenal na Barcelona Alex Song naye pia alikuwepo uwanjani kwenye dabi, yani Simba Day kwa mrazi, akiweza kushuhudia pambano. Lakini pia bila kusahau mbabe wa Mandonga naye pia alikuwa uwanjani, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi kwa sababu tunajua sasa hivi pia Mandonga ana trend kinoma noma. Kwa hiyo Mandonga baada ya kuweza kusemekana kuna watu wanaitwa Mandonga, hatimaye mbabe wa Mandonga aliweza kuonekana kwenye Simba Day, ikionyesha kwamba Simba basi ndo mbabe wa Mandonga na vitu kama hivyo. By the way, hizo ni tetesi za mashabiki, au sio? Pia tumeweza kuona miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imeweza kutrend kwenye siku hii hapa basi ni vile ambavyo tumeweza kuona Simba wakiweza kuwashukuru waliokuwa wachezaji wao kwenye misimu ambayo imeweza kupita ya nyuma. Meddie Kagere pamoja na Tadeo Lwanga wakiweza kuagwa. By the way, tunaweza kuona ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kutrend kinoma noma. Sasa speaking of Simba bana, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimetrend kama nilikwambia mwanzo ni kuhusiana na performance ya Bibie Zuchu, na hii ni performance ambayo imeweza kuzungumziwa kwa namna nyingi sana. Mashabiki wa WCB Wasafi sasa hivi wanakuambia kazi ya kuweza kushuka kwenye jukwaa na kamba basi ni kazi ya watu wa kike, lakini pia kwa mashabiki wa Simba wanakuambia Zuchu ameweza kuua na kufanya performance ya hatari kwa hiyo kutokea katika siku zote ambazo zimeweza kutokea hapa karibuni katika matamasha mbalimbali. By the way, hii ni miongoni mwa performance kali kinoma noma, na Zuchu kuweza kushuka jukwaani juu kabisa kwenye uwanja wa Mkapa kama vile ambavyo aliweza kufanya Harmonize Konde Boy, imekuwa comparison hivi fulani kwenye mitandao. Kuna watu wanasema kwamba Zuchu ameweza kufanya kitu ambacho kiliweza kufanywa na Konde Boy ambaye anajiita Jeshi. Kwa Zuchu sasa hivi wanamuita naye pia ni kama Jeshi kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize, naye pia ameweza kufanya. Performance ya Zuchu imekuwa kali kinoma noma. Zuchu naye amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kufunguka kuhusiana na hii performance, anasema kwamba performance hii basi ni best performance of the year. Sasa zaidi ambacho kimeweza kutrend ni kuhusiana na bibie Zuchu kuweza kupongezwa na bosi wake wa WCB Wasafi, tunamwongelea Diamond Platnumz ambaye tunafahamu this time yuko South Africa. Bana, performance ya Zuchu kiukweli ni kali kinoma noma, na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuizimia hii performance baada ya kuweza kushare picha ya Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kusema kwamba Zuchu libeberu, kifupi umeua. Haya ndio maneno ambayo ameweza kuyatoa Diamond Platnumz kuonyesha kwamba performance ya Zuchu ni kali kinoma noma. Na kama umeweza kusikia ujumbe ambao Zuchu aliweza kuutuma, inaonekana huu ujumbe umeweza kufika South Africa, aliutuma Zuchu, alikuwa anasema kwamba hatushikiki, hatushikiki. Kama ulikuwa unasikia vizuri maneno fulani ya Zuchu ambayo alikuwa anayatoa, hii ilikuwa inaonekana kama ni message kwenda kwa watu mbalimbali, labda WCB hawashikiki ama team Zuchu haishikiki na vitu kama hivyo, kwa sababu this time mambo ni mengi kwenye mitandao kuhusiana na Zuchu, lakini pia na mtu mzima Diamond Platnumz. By the way, Diamond kuweza kumpongeza Zuchu ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wameweza kufurahishwa nacho. Nimeweza kuona comment ni nyingi kinoma noma. Watu wanasema Diamond na Zuchu wanapendezea, lakini pia wengine wanagusia masuala mengine ya Zari na mambo kama hayo, lakini zaidi kuhusu performance ya Zuchu nimeweza kuona watu wengi wakiweza kusifia wakisema kwamba Simba Day imekuwa ikinogeshwa vizuri sana basi na performance hii hapa ya bibie Zuchu ambayo ameweza kuiperform. By the way, baada ya mashabiki wengi kuweza kuongelea swala la performance ya Zuchu pamoja na performance aliyowahi kuweza kuifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy, kama vile kuzifananisha na vitu kama hivyo, basi Diamond kwa upande wake tumeweza kuona kama vile ameweza kuipa pongezi performance ambayo ameweza kuifanya Zuchu na kuweza kusema kwamba ameweza kuchinja kinoma noma na kumuita Libeberu kwamba kafanya kazi ya kiume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kafanya kazi ya kiume na vitu kama hivyo. By the way, imeonekana Diamond ndio upande huu ameweza kusimamia na mashabiki wengi kuchini down below kwenye comment section, kama ambavyo nimeweza kuona wameweza pia kumsifia Zuchu kinoma noma, kumwambia kwamba ameweza kuua kinoma, kwa sababu yeye ni mtoto wa kike kuweza kufanya performance kama ile. By the way, ni noma noma juu ya noma na vitu kama hivyo. By the way, kuweza kuona Zuchu ameweza kuperform hivyo, licha ya kwamba Diamond ameweza kumpongeza, basi mpaka this time masaa mawili ameweza kupita, Zuchu hajaweza kuona akiweza kuongea chochote kuhusiana na kile ambacho Diamond basi ameweza kukiongea, na ni kitu ambacho pia kimekuwa gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu amekuwa akiweza kuposti mashabiki zake mbalimbali ambao wanaweza kumpongeza, lakini kwa bosi wake, mtu wake karibu kabisa ambaye tunaweza kuona akibang naye na vitu kama hivyo, kutokumposti kumeweza kuwa kunazua maswali mengi, kwa sababu labda ya Diamond tumeweza kuona yuko Sauzi na Zari na vitu kama hivyo, lakini pia huenda basi labda hajaiona ataijibu na vitu kama hivyo. Tunasubiria kuweza kuona nini ambacho kitaweza kujibiwa na Zuchu. Kikubwa ni kwamba usikae mbali na page zetu, make sure kwamba una subscribe, lakini pia drop comment yako kuhusiana na hii performance ya Zuchu. Wewe kwa upande wako unaipa max ngapi? Utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Go by the name Stefano Temo all the way from Tanzania 255. Shout out nyingi sana kwa MK. Till next time, bye bye. Ciao.
We ready for the
We're ready. And
yeah. Get ready for the performance of the year. You already know.
performance of the year, baby.
Aye.